Kwa mwitikio wa kuja kwa ajili ya mchezo huu, mchezo wetu wa kirafiki kati ya timu ya Itumba Stars na timu ya Mwenge. Kama tunavyojua, mshindi wa mchezo wa leo ataondoka na mpira. Lakini pia haitaishia hapo. Huyu huyu mshindi wa mechi ya leo atasubiri mshindi wa mechi ya Jumapili inayokuja ambao atacheza fainali wiki moja baadaye ya kugombea jezi. Kwa hiyo binafsi niwatakie mchezo mwema, mchezo wa amani. Sisi wote ni wanandugu, tusiwe na paniki. Tunategemea kuona mchezo mzuri.
Amaliza, cheze amaliza. Haya, chapa mashine hiyo. Wacho. Tangu na wewe.
Amewabeba dogo, bora sasa dogo, hata tungewabeba basi bwana. Imepigwa hiyo kitu basi dogo.
Jina naitwa Michael Fanuel, ni mdau mpenzi wa mpira wa miguu. Ya mchezo ulioisha muda si mrefu kati ya Itumba Stars pamoja na Mwenge kutoka Isongole. Kimsingi ni mchezo wa kirafiki, lakini tulionelea kuwe na angalau chochote, kwa maana ya kwamba yule mshindi aondoke na kitu chochote ambacho ilikuwa ni mpira mmoja. Na baada ya mechi hii yule aliyoshinda leo atasubiri mechi itakayofuata atasubiri mshindi wa mechi itakayofuata kati ya Chobwe itakayochezwa Jumapili inayofuata. Nadhani bila shaka itakuwa tarehe 9. Itakuwa ni Chobwe dhidi ya Chafonya. Mshindi atakayopatikana katika mechi hiyo atakutana na mshindi aliyopatikana leo, watacheza wiki mbili zinazofuata kuanzia leo, kwa maana kwamba watacheza kwa ajili ya kugombea jezi, seti moja ya jezi. Baada ya kusema hayo,
Kapteni.
Jina naitwa Alphonse Ali Isa, mchezaji wa Itumba Stars. Mchezo wa leo nasema ulikuwa mgumu kiasi kwa upande wetu, maana tumetoka sare mpaka tumeenda matuta. Pia makosa walioyafanya sisi ndio tumeweza kuyatumia. Pia hata hivyo tumefika kwa mikwaju ya penati, maana sisi kijiko, wao uma, si lazima tuteke mchuzi.
Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ushindi huu wa leo. Game ilikuwa nzuri kwa upande wa timu zote mbili, na siku zote mpira ni matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kupigwa na kuna sare. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeweza kushinda, kwa sababu mimi nadhani ni kwa sababu ya umoja na nidhamu iliyopo ambayo tumeionyesha leo hii uwanjani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu mkubwa. Naamini tutaendelea kuonyesha makubwa, na naomba mashabiki waendelee kutupa sapoti kwa kila jambo ambalo tutakuwa tunaomba msaada toka kwao. Pia kwa yote, mwisho wa yote nilikuwa naomba wadhamini wajitokeze, kwa sababu tunahitaji bado support yao kubwa sana katika upande wa vifaa, unaona walimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadhamini wajitokeze ili tuweze kupata morali ya kuweza kufanya vizuri zaidi.